Na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Bungoma wamejitokeza na kulaani wale viongozi wanaoshinikiza njama ya kutaka Waziri wa Afya Susan Nakhumicha kubanduliwa afisini kwa madai ya utepetevu kazini. Alex Wekesa aliweza kutangamana na baadhi ya wakazi hawa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Wakazi hao wakiongozwa na Philip Wanyonyi wamedai kuwa suala la kutaka kuondolewa kwa Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ni suala la kisiasa, na wale wanaoshinikiza mchakato huo ni baadhi ya matapeli waliotolewa katika shirika la kusambaza dawa KEMSA na bima ya afya ya NHIF mtawalia kwa madai ya wizi wa fedha katika asasi hizo.
Kulingana na sisi kama wakazi wa Bungoma, hatujaona lile kosa kubwa lile ambalo linaweza itisha waziri aondolewe katika mamlaka yake, kwa maana masuala yale ambayo yako ni yale masuala ambayo anakabiliana nayo kama masuala ambayo imekuwa katika KEMSA, ile idara ambayo inatoa madawa kwa wizara za serikali. Sasa unajua kulikuwa na wale suppliers wale ambao baada ya Nakhumicha kuingia waliondolewa, na tukakuwa na suppliers wengine ambao wanafanya KEMSA, wale ambao huwa wanasababisha ukosefu wa madawa katika mahospitali zetu na pia kuweka bei kali katika mahospitali kwa sababu ya mambo ya procurement na mambo kama hayo.
Ni jambo ambalo limetiliwa mkazo na Peter Chamao anayetoa wito kwa viongozi mbalimbali wa kisiasa kutoka eneo la mkoa wa Magharibi kumtetea Waziri Nakhumicha dhidi ya vita vya ubabe wa kisiasa. Mchakato huo wa kutaka kuondolewa kwa Waziri Nakhumicha kumeibuka hivi majuzi na baadhi ya wabunge wa mrengo wa Azimio la Umoja kufuatia mgomo madaktari na wauguzi nchini.
On very flimsy issues wetu ambao tumeweka katika uongozi wa kuchaguliwa, lazima wa stand up to be counted. Wasinyamazie swala hili kwa sababu itaonekana wao pia, we shall be asking them, pengine wamehongwa kunyamaza ili Nakhumicha afutwe kazi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.